Shangilie Bwana kwa makofi kwa mara nyingine tunapowakaribisha ndugu zetu ambao mko hewani. Tunaamini kwamba mtakuwa na sisi tangu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo Mungu awabariki. Na leo kama kawaida tuko katika mchakato mzima wa semina endelevu, lakini ikilenga kuhakikisha kwamba watu wanajazwa Roho Mtakatifu, na semina hiyo ikihusu utakaso na uzalishaji. Ninaamini kabisa kwamba kwa yule ambaye amekuwa pamoja nasi akimsikiliza askofu mkuu ambaye amekuwa pamoja nasi, nami nikisaidiana pamoja naye, tunaendelea kuwaelekeza yale mambo ya msingi ambayo tunaamini kwamba huna budi kuyafahamu. Kwa hiyo unapokuwa umejitambua, umefahamu kusudi la Mungu, umefahamu wewe ni nani, umefahamu kwamba unahitajika katika ufalme wa Mungu, umefahamu kwamba unahitajika kumtumikia Mungu, umefahamu kwamba uliko siko sawa, hapafai, kuna namna Mungu anavyotaka uwe, ukajitambua, Mungu anatazamia ufanye maamuzi binafsi. Na ukishafanya maamuzi hayo, usikae, badala yake anakutazamia uchukue hatua. Inawezekana ukawa labda wewe unayenisikia hapa ukadhani kwamba ni wewe tu, lakini haya mambo mengi tunayazungumza na yanafaa wote. Kwa mfano, ni mfano tu ninautoa, huwa nawaambia marafiki zangu Waislamu, huwa ninawaambia mara kwa mara kupitia media, hata nikikutana na mmoja mmoja huwa nawaambia kwamba huyu Yesu Kristo si Mkristo. Yaani huyu Yesu Kristo si Mkristo, yeye si Mkristo. Tunayasema hayo kwa sababu tunajua kwamba Muhammad ni Muislamu, lakini Yesu si Mkristo wala kuanzisha Ukristo na si kiongozi wa Ukristo duniani. Sio nafasi yake. Na Yesu Kristo yeye ni mwokozi wa ulimwengu. Ndiyo nafasi yake, ni mwokozi wa ulimwengu. Hana dini. Yesu hana dini, iwe ya Kikristo au ya kidini gani. Yeye nafasi yake ni mwokozi wa ulimwengu. Ndiyo nafasi yake, na hatabadilika. Na huwa nawaambia kwamba nyinyi kama Waislamu hamna budi kumkubali awe mwokozi wenu. Huwa nawaambia. Na ni vizuri kukubali kwamba kifo chake msalabani ni kwa ajili yenu pia. Huwa wananikubali, wananielewa na wanajua ukweli huu. Lakini lazima pia wajitambue, waamue na wachukue hatua. Na hii inawafaa wote, sio hao tu, ni makabila yote. Na mtu yeyote ambaye anampelekea habari njema, hakikisha anaelewa kwamba Yesu si Mkristo. Msaidie kuelewa hilo. Asipolielewa hilo, atajua unampelekea dini yako ya Kikristo. Kwa hiyo hutampata na wala hutamsaidia. Kwa hiyo Yesu anabaki kuwa mwokozi wa ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Katika hali halisia ambayo alichambua Bishop kwamba mchakato ni mfumo endelevu wa utakaso, na usipokuwa na fikra za mchakato maana yake utashindwa cha kufanya. Ni vizuri ukajua kwamba imani yako kukua kwake inapitia mchakato. Inapitia mchakato, sio mchakato wa mara moja, ni mchakato endelevu. Na ni mchakato wa maisha ya muamini. Nakumbuka askofu aliweka mkazo katika kuhudumiana sisi kwa sisi, ikiwa ni pamoja na kupitia fundisho maalum lililokuwa linaitwa maarufu kama fundisho la mitume katika Agano Jipya, hasa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume.
Ambapo kwa hapa tumeanzisha mtaala ambao unalenga kuitikia kwenye kile ambacho tunakisoma kwenye Biblia, kwamba mtu anapookolewa na Yesu Kristo, ili aweze kukua na kuwa mtumishi mzuri mwenye viwango, lazima apitie mchakato wa mafunzo. Hii itamsaidia kuwa mtumishi mzuri ambaye anamfaa kila mtu mahali popote atakapokuwa duniani. Asiwe tu mtu ambaye anafikiri kwamba yeye ni Mkristo wa kawaida. Badala yake awe ni mtu ambaye anafahamu kwamba popote alipo yeye ni nabii wa Bwana, ni kuhani wa Bwana, ni mtumishi wa Mungu, na anatakiwa afahamu kweli, na hiyo kweli imweke huru yeye mwenyewe, lakini pia iwaweke wengine huru ambao anakutana nao. Hayo ndiyo maisha ambayo Mungu anayalenga. Leo tunajiangalia mustakabali mzima wa neno kusali, na hii inatokana na maandiko aliyoyafundisha kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ambayo yanasema hasa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Na nitaurudia mstari huu kwa faida yako na kwa wewe ambaye yumkini hukupata fursa wiki iliyopita kutusikiliza au kuwepo mahali hapa. Biblia inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kuna neno kudumu. Kumbuka neno mchakato wa kudumu, mchakato endelevu. Na akazungumza mambo kadhaa ambayo mwamini, mtu ambaye amemwamini Yesu anatakiwa yawe ni style yake ya maisha, mambo yake anayoyafanya mara kwa mara ili kuendeleza mahusiano na utakaso endelevu kila siku. Kwa hiyo mchakato huu unaendelea mpaka Yesu atakapokuja kulichukua kanisa lake. Tutaendelea kusikiliza fundisho la mitume kila mara, kila wakati, kila siku. Tutaendelea kudumisha ushirika na kuhudumiana sisi kwa sisi. Tutaendelea kumega mkate na tutaendelea kusali. Kazi kubwa iko kwenye neno kusali. Naomba utege masikio yako vizuri, ikiwezekana uyafungue yote manne, mawili ninayoyaona na mawili ya ndani yale yanayochambua, ambayo yawezekana yakawa yanajiandaa kupima fundisho hili na dini yako ya zamani. Kwa hiyo uwe makini ninapofundisha na ninapokuelekeza mambo yapasayo. Uhusiano wa mtu na Mungu hauji kwa kwenda kanisani. Maana tafsiri hii ya kusali imetolewa kwenye mifumo ya kidini ambayo inasema kusali ni kama hivi tunavyokusanyika, na wala kusali hakutokani na taratibu za kufanyiwa matukio ya kidini kama kubatizwa, kusoma kipaimara, kuombewa, kupewa upako na mambo yanayofanana hayo, bila kujali yule anayefanyiwa amemwamini Yesu au la. Kwa hiyo neno kusali limeondoka kwenye umaana wake wa kibibilia, limekuja kwenye makusanyiko ya kusalishana. Ndio maana tuna maneno fulani hivi tunayatumia mara nyingi. Wewe umeenda kusali? Umeenda kusali, natoka kusali wapi? Kwa sababu ya mazingira tulimozaliwa, yale tuliyoyasikia, tuliyoyaamini na kuyapokea yanatoa mchango mkubwa kuleta tafsiri ambayo wakati mwingine sio yenyewe. Kwa hiyo michakato yote itakayofanywa na mambo ya kidini, iwe ni kwenda kukusanyika kila Jumapili kama hivi leo, kila Ijumaa, kila Jumamosi, kila Jumatano, hayo yote hayamaanishi kusali. Sana sana yanaweza yakawa sehemu ya kusali, sehemu tena ndogo sana, kwa Sababu kuna watu ambao walikuwa wanasali katika Agano la Kale, walikuwa wanasali sana, alafu walikuwa wanatoa sadaka nzito nzito zilizonona, hawatoi kilema. Mungu akawaambia, niondoleeni kelele za vinanda vyenu, sitaki kuiona mikutano yenu ya dini. Kwa hiyo ilifika mahala Mungu akakataa mikutano ya dini, akakataa kelele za vinanda, akakataa na sadaka, kwa sababu hawa watu walikuwa wanadhani kwa kufanya hayo wanasali, kumbe hawajui nini maana ya kusali. Kwa hiyo neno kusali kimsingi limeibuka na tafsiri isiyo sawa, lakini naamini kwamba siku ya leo umepata fursa na utapata fursa ya kuweza kuelewa kwamba kusali ni zaidi ya kukutana pamoja siku mlioichagua. Kusali ni zaidi ya kusali sala za kitubio, kusikiliza mahubiri na kisha kuelekea majumbani. Zaidi ya hayo, kusali kwa tafsiri nyepesi ni maombi yaliyokamilika katika maeneo yote. Ukisikia neno kusali unamaanisha maombi yaliyokamilika kwenye maeneo yote, madaraja yote, kwa njia zote. Sababu neno kusali linajumuisha maombi. Linajumuisha maombi. Kama ambavyo baadaye tutausoma mstari wa Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza. Wakati ninapoendelea unaweza ukaenda taratibu kwenye Biblia yako ili ninapoufikia kuusoma na wewe unauona. Kwa hiyo neno ili kusali linamaanisha ujumla na ukamilifu wa maombi ambayo mtu anayapeleka kwa Bwana. Na linamaanisha mawasiliano na mahusiano ya karibu kati ya mtu na Mungu. Kama hakuna mahusiano, kama hakuna mawasiliano ya karibu, kama hakuna uhusiano uliojengwa baina ya mimi na Mungu, baina yako na Mungu, baina yetu na Mungu, kama hakuna mahusiano, ili neno kusali haliapply, halina maana. Katika lugha ya kigeni tunaweza tukatumia maneno yafuatayo. Unapozungumza neno kusali au kuwa karibu na Mungu, kuwa na mahusiano na Mungu, nazungumza habari za intimacy, closeness, familiarity or affection with God. Kama hakuna mahusiano ya karibu, mafungamano na Mungu, hakuna kitu kinaitwa kusali. Hakuna kitu kinaitwa kusali. Sababu neno kusali halimaanishi yale tunayoyafanya siku zote. Yale tunayoyafanya tunatakiwa tuyafanye yakiwa yamejengwa kwenye mahusiano na Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata Biblia ukisoma vizuri anasema tukiomba sawasawa na mapenzi yake yeye hutusikia. Kwa nini aweke neno mapenzi yake? Maana yake anataka wewe unapotaka kwenda kuomba, kitu cha kwanza unatakiwa ufanye bidii kujua mapenzi ya Mungu katika lile unaloomba. Ndio maana ya huo mstari, tukiomba sawasawa na mapenzi yake yeye hutusikia. Sasa tutaombaje sawasawa na mapenzi yake kama hatuyajui? Kwa hiyo kumbe maombi yenye nguvu kwa Mungu yanayoleta majibu ndio yale ambayo Yesu alisema ukiwa na imani punje ya haradali. Ile imani unaitoa wapi? Unaitoa kwenye kile Mungu alichosema. Bwana asifiwe. Haleluya.
Ile imani haitokani na wewe. Imani kwa Mungu haitokani na mtu mwenyewe. Huwa imani kwa Mungu inatokana na kile Mungu alichosema. Kwa hiyo unapokuwa unajua Mungu anasemaje kwenye jambo fulani unalolihitaji, alafu ukamwendea sawasawa na mapenzi yake, yeye hutusikia na hufanya. Ndio maana Yesu akasema kwa ujasiri, akasema ninyi mkikaa katika neno langu na maneno yangu yakakaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Kwa hiyo kuna mchakato wa kusikilizwa, kuna mchakato wa kujibiwa, kuna mchakato wa kukubalika. Kwa hiyo kama hakuna intimacy, hakuna closeness, hakuna familiarity, hakuna affection with God, hicho kitu kinachofanyika hicho ni kingine. Mtasali, mtamaliza kusali, kirudi nyumbani, mizimu inadai, inawakaba, inawaniga usiku, ndoto mbaya. Mkitoka hapo mnaona huko kwenye kusali hakusaidii, mwisho wake mnaenda angalau mahali fulani ambako sio kwa Mungu, alafu mkishamaliza mkaridhika na majini yakatulia, then mnaendelea kanisani kusali. Haya ndiyo maisha, si kwamba nazungumza nisiyokijua. Tumekulia huko, tumezaliwa huko. Tunaitwa watakatifu waaminifu kanisani, wengine ni wazee na nini, lakini mambo ya kibana tunaenda kwenye vijumba vya mizimu, tunatoa sadaka, tukimaliza kutoa sadaka tunarudi, wakijua wanatufungia miezi mitatu, basi wanatufungulia baadaye, tunaendelea kusali. Kwa hiyo neno kusali hapo unapolichomeka hapo sio mahali pake. Mwambie jirani yako sio mahali pake hapo. Kwa hiyo ndio maana kimsingi wakati mwingine unaweza ukatusikia usituelewe, huwa tunatia shaka sana kuhusu kuwaelekeza watu wa Mungu kwamba wajiunganishe na madhabahu fulani. Kwa nini tunatia shaka? Hilo fundisho lina hatari zake la kuambia watu wa Mungu ambao wamekufuata kwamba ninyi mnapotaka mambo yaende vizuri mjiunganishe na madhabahu. Mungu hakuna kitu anachokilinda kama mahusiano kati yake na mtu wake aliyemuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Anataka awe na mawasiliano ya moja kwa moja na mtu. Hataki middle person. Yaani kama unataka kumuudhi Mungu, wewe jiweke katikati, watu wapitie kwako. Utakutana naye mahali fulani. Unaweza ukafa kwa kitu kidogo tu, tetanus na kuondoa. Kidogo tu. Kwa sababu Mungu hatatoa utukufu ampe mtu wala ampe mwingine. Kwa hiyo wakati mwingine mafundisho mengine yanaonekana kama yana upako, kama mazuri, na sauti zilizobadilishwa kwenye mic, alafu na wewe unafuata, lakini kuna hatari zake. Kwanza, kuna mambo makubwa mawili mabaya kwenye fundisho hilo. La kwanza ni kuondoa uhusiano wa karibu kati ya mtu na Mungu, na wewe kuwa njia ya mtu yule kumfikia Mungu. Kwamba kama madhabahu iko BCIC Mbezi Beach na wewe uko Bagamoyo, unataka kuomba na nauli ya kuja kwenye madhabahu hii unatakiwa unakwenda pale, unapaza sauti yako, haiendi juu, inapita milima yote ya hapa Salasala, inakuja hapa kwanza kabla Mungu hajakusikia. Zungumzwa. Hapo ndipo panapozungumzwa. Wewe unaweza ukaliona ni neno la kawaida, lakini lina shida. Lina shida. Lina shida. Nilikuwa Mwanza mahali fulani, nikasikia watu wananiambia, Jinsi ambavyo wanapoomba wanajiunganisha na madhabahu ya mtumishi yuko Arusha. Sasa nikafikiria Mwanza pale, mtu yuko Mwanza, maana yake ni kwamba anaomba, anapeleka dua zake sio kwa Mungu, zinaenda Arusha kwanza. Zikifika Arusha kwamba mtumishi amejisikia vizuri au hajisikii vizuri, ulitoa sadaka safi au hujatoa, zifike kwake, afu yeye mwenyewe ndiye aamue kuzipeleka kwa Mungu. Mambo gani hayo? Toka Mwanza kwenda Arusha kujiunganisha na madhabahu. Lakini tatizo la pili kubwa pia ni kumwondoa Yesu katika mioyo ya watu na kukaa wewe mwenyewe madhabahuni. Wewe unaona unafundisha vizuri, lakini unamwondoa Kristo ndani ya mtu, unakaa wewe. Kwa hiyo anapoomba anakuona wewe kwanza, ili kupitia wewe Mungu amsikilize. That is rubbish. Kama kuna mafundisho mafu, na hilo ni mojawapo. Hatuwezi kuogopa kusema, hatumuogopi mtu. Hatujaitwa kuogopa kuzungumza. Na tunapofundisha fundisho sahihi, kuna watu wanatutafsiri kwamba tunapingana. Kama fundisho ndo linapingana naye, liendelee. Mimi sipingani naye. Tunachokitafuta hapa ni kwamba tunaposema kusali, tunazungumzia mahusiano ya karibu, mahusiano ya wazi, mahusiano yasiyokuwa na interference, mahusiano yasiyokuwa na kitu kinachokuwa kati ya mtu na Mungu. Kwamba wewe ulipo popote nyumbani, mahali popote kazini, huhitaji kubeba picha yangu ndio ikuhudumie pale kazini. Unamhitaji Yesu Kristo akusikie kutoka pale. Basi. Kwa hiyo vitu vingine tunavichukua tu kiwepesi wepesi, lakini havina maana, na vingine vina sumu ya kuua. Haya ni makosa miongoni mwa makosa tunayotakiwa kuyaacha kama watumishi wa Mungu, ili watu wa Mungu wafundishwe kupitia Yesu Kristo kama njia pekee na jina pekee tulilopewa kuokolewa kwalo. Hatuokolewi kwa jina la mtu, kwa jina la dhehebu, wala kwa jina la madhabahu. Madhabahu yetu haiko hapa, iko mbinguni juu. Yesu Kristo alikokwenda na damu yake akatusafisha. Sauti zetu zinasikika kwenye kiti cha enzi, sio kupitia hapa. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza imeandikwa, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Hapa ametaja neno sala, ambalo neno sala ndilo linalozaa neno kusali. Neno kusali limetoka hapa kwenye neno hili sala. Na neno sala likijumuisha maombi na mawasiliano ya mahusiano ya urafiki kati ya mtu na Mwenyezi Mungu aliyemuumba. Maneno haya walikuwa wanaambiwa watu maalum, si kila mtu. Hayakuwa yanazungumzwa kwa ajili ya kila mtu. Na si kila mtu anaweza kufanya kazi ya kupeleka dua na sala, maombezi na shukurani kwa Mungu kwa ajili ya watu wote. Si kila mtu. Nielewe vizuri, si kila mtu. Wanaoambiwa na kuelekezwa ni wale walioandikwa katika Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5, ambapo imeandikwa, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mnajengwa au mmejengwa muwe nyumba ya Roho ukuhani mtakatifu.
Mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Zingatia maneno muhimu. Mmejengwa muwe nyumba ya roho. Sisi kama mawe tunajengwa au tumejengwa tuwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu. Na nia ya msingi ni ili baadaye hatimaye tunapokuwa tumejengwa tuweze kuwa na nafasi ya kutoa dhabihu za roho ambazo zinakubaliwa na Mungu. Kwa hiyo katika kuokolewa kuna lengo. Mungu ana lengo. Ana lengo la wewe kuokoka. Anataka upitie mchakato, ufikie mahali ambapo unakuwa umefanyika kuwa nyumba ya roho, uweze kuwa kuhani, yani muombezi, lakini pia uwe na uwezo wa kutoa dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu. Ni vyema tukaweka kipaumbele kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu. Huu ndio mwanzo wa mchakato wa utakaso wako na utumishi wa Mungu. Lakini pia hapo ndipo tutakuwa na fursa ya kusikilizwa na Mungu. Na ukumbuke kwamba unaposikilizwa na Mungu ndipo unapokuwa na uwezo wa kuweza kuwaombea wengine, hata kufanya mambo mengine ya kimungu kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu kanuni za msingi ni ili sauti yako isikike kwa Mungu. Sauti yako kama inakutana na vikwazo njiani, unatakiwa kutengeneza mambo. Na tunatakiwa kuwa vyombo vilivyotakaswa kwa ajili yake. Naomba nikupe nafasi wewe ambaye unahisi kwamba mahusiano yako na Mungu sio sawa. Mafuta yapo ya Roho mwenyewe, sio yale ya maji. Nguvu za Mungu zipo kukusaidia. Naomba uje mbele mara moja tuombe kwa ajili yako. Hata wewe unayetusikiliza kupitia media, kupitia vyombo mbalimbali vya habari, una fursa na wewe hapo ulipo kufanya maamuzi ambayo wameyafanya walioko hapa, kumpokea Yesu Kristo kama nilivyofundisha. Yeye hataki awepo mtu kati yako na yeye. Hapo hapo utakaloliomba kwa kufuata tunayoyaomba hapa, Bwana anafanya. Lakini kwa walioko kwenye ukumbi, kama ishara ya utii na unyenyekevu kwa Mungu, tumekuita hapa mbele ili iweze kukusaidia. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninaomba unisamehe,
Naomba unisamehe.
unitakase. Ninajua makosa yangu,
Ninajua makosa.
nimeelewa neno lako, ninahitaji kutakaswa, nahitaji kusamehewa. Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Ninaamua kuanzia leo
Kuanzia
kuyatoa maisha yangu kwako,
kuyatoa
yawe mali yako.
yawe mali
Uniokoe na kunipatia uzima wa milele, na jina langu liwe miongoni mwa majina yaliyoandikwa kwenye kitabu cha uzima chenye kumbukumbu ya watakatifu mbinguni.
na kunipa.
Baba Mungu Mwenyezi Mtakatifu ishie milele, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Nakabidhi watoto wako hawa wa kike na wa kiume, Bwana, ukawatakase kweli sawasawa na neno lako. Ninaamini kwamba wameelewa, wamejua, na kila mmoja amejua maisha yake. Siku ya leo iwe mwanzo wa maisha mapya. Navunja na kuharibu mipango ya shetani juu ya maisha yake. Adui una nafasi tena kwake kwa sababu ya ukiri wake. Tunamuondoa chini ya mamlaka ya kazi za Ibilisi.
Chini ya pepo wabaya, chini ya majini, tunamwondoa chini ya mizimu, tunavunja maagano, tunavunja kila roho iliyo kinyume na Mungu katika maisha yake. Bwana ukambariki na kuibariki mikono yake kuanzia leo, awe chombo chako kipya kilichotakaswa kwa ajili yako. Tunamweka wakfu toka madhabahu hii. Bwana wa majeshi, neno lako liende pamoja naye popote atakapokuwa akiita, usikie na ufanye. Katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.